Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumaini umekuwa na afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama pia. Na kama unacho kijiko hiki basi pishi hili hapa. Pishi hili ni jalebi za kijiko, ni jalebi kama jalebi zingine zozote, lakini hizi unatumia kijiko, na kama kijiko hiki unacho basi pishi ndo hili hapa. Na kwa mahitaji utatumia unga kikombe kimoja, unga wa ngano, utaongeza baking powder nusu kijiko cha chai, chumvi kiasi kidogo sana, vanila nusu kijiko cha chai, kiini cha yai kimoja, sio yai zima, kiini peke yake. Kisha utaongeza maziwa kikombe kimoja na utaenda kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona hapo. Kisha umechanganya vizuri. Kisha utaongeza vinegar nyeupe kijiko kimoja cha chai na utaendelea kuchanganya kama hivyo mpaka mchanganyiko wako ulainike na uwe umeisha unga wote. Na hivyo ndo mchanganyiko wako utakuwa ukifanana. Na kijiko tunachohitaji ni hiki hapa. Nafikiri watu wengi wanao vijiko hivi nyumbani, lakini kama huna unaweza ukatumia kijiko chochote ambacho kina matundu ama kina nafasi kama hivyo. Na huo ndo unga wako, basi utakuwa ukiugeuza kama hivyo, na kijiko chako utakiweka kwenye mafuta kama hivyo inavyoonekana, mafuta yaliyoko jikoni yanayochemka. Na kikishapata moto basi utakitoa na utaenda kukitoa mafuta kiasi fulani na utaenda kukiingiza kwenye mchanganyiko wako wa unga kama hivyo mara moja tu, na itafanana kama hivyo. Kisha utaenda kuweka kwenye mafuta yako. Na ukishaweka kwenye mafuta yako kama hivyo inavyoonekana, ni kwa muda kiasi tu kama sekunde kadhaa hivi, jalebi yako inatakiwa ianze kutoka kwenye kijiko chako kama hivyo na ielee kwenye mafuta na kuendelea kuiva kama hivyo unavyoonekana. Usikalishe kijiko chako muda mrefu kama hivyo inavyoonekana hapo. Ukikalisha muda mrefu kama hivyo, basi ukitoa utakuwa na kitu kama hicho na hautoweza kutengeneza pishi lako. Ni kuingiza kwenye mchanganyiko kama hivyo mara moja na kutoa na kwenda kuweka kwenda kwa kwenye mafuta yako kama hivyo inavyoonekana hapo. Kwa utafanya zoezi hili kwa kurudia na haitakiwi kuwa ngumu kabisa. Ukiweka tu kwenye mafuta kama hivyo unavyoona, basi jalebi yako inatakiwa itoke kiurahisi kama hivyo. Na utaendelea na zoezi hilo. Ni kijiko kwenye mafuta ya moto ili kipate moto kiweze kushika vizuri mchanganyiko, kisha utaweka kwenye mafuta yako ya moto kama hivyo. Kisha mafuta yako ni ya moto, sio ya moto ya kuunguza, ya moto ya kuchoma. Yaani kwamba utaunguza jalebi zako yawe ya moto ya kawaida. Na kama hivyo unavyoona, utaweka kijiko chako kwenye mafuta ili jalebi yako itoke, na kama ile nyingine imeiva basi utaitoa. Na utaendelea na hatua hii mpaka jalebi zako zote zitakapoisha. Na ni rahisi sana kama hivyo unavyoona. Mambo ya kuzingatia: kama mchanganyiko wako wa unga ukiwa mwepesi sana, basi hutoweza kupika pishi hili, maana itakuwa kwenye kijiko haitoki, sababu mchanganyiko wako sio mzito wa kutosha. Maziwa ni kikombe kimoja, kisha unatumia hayo, na mchanganyiko wako sio mwepesi sana wala usio mzito sana, uwe katikati. Na ukijaribu ukaona jalebi zako hazitoki kama hivyo unavyoona ni rahisi kwenye mafuta, ujue mchanganyiko wako ni mwepesi, kwa hiyo unaweza kuongeza unga kiasi. Na kwenye vinega hapo, kama huna vinega unaweza ukatumia limao badala yake, wala haina shida. Na hivyo ndo jalebi zetu zinafanana, ni kama jalebi zingine zote unazozijua wewe. Baada ya hapo basi utaenda kuziweka kwenye mchanganyiko wako wa sukari, na sukari hii ni sukari ya kawaida, ni maji na sukari tu, unachemsha kwa dakika kama 3 hivi. Kama hujui jinsi ya kutengeneza sukari hii, recipe hii video inayopita hapa juu naomba uibonyeze, itakuonyesha jinsi ya kutengeneza hii sukari, lakini ni rahisi sana. Na utaziweka kwenye sukari yako kama hivyo, kisha utazitoa na zitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Ni tamu sana kama jalebi zingine zozote, hazina tofauti yoyote. Naomba ujaribu pishi hili na uniambie kama umelipenda, na pia unaweza ukalijaribu, na ni crunchy kama hivyo unavyoona. Pia unaweza ukalijaribu kwa kuwa tu unataka kuhakikisha je, ni kweli kijiko kinaweza, hilo pia inawezekana, lakini vyovyote vile naomba ujaribu. Na usisahau kulike video hii, usisahau kucomment na pia share na ndugu jamaa na marafiki.